Bila shaka ndio hivyo, mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, meza lugha ishara yupo Roda Nyamai. Nilivyokuahidi ni kwamba tutakuwa tukizungumza na aliyekuwa seneta wa Mandera Billow Kerrow, na ambaye ni mmoja wa viongozi walio na ufahamu katika maswala ya uchumi, kuangazia safari yake Rais William Ruto ya taifa hili kuelekea Singapore, wakati ambapo anasema yote yanawezekana. Hiyo jana akizindua hazina ya kitaifa ya miundombinu, kwa lugha ya Kizungu ni National Infrastructure Fund ya shilingi trilioni 5, kwa kile anasema ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunajenga barabara ambazo zinahitajika, ambazo zinawiana na hadhi ya kitaifa. Kauli yako inakubalika, na swali letu siku hii ya leo ni je, ni kipi ambacho kinaweza kutuzuia kutimiza azma yake Rais William Ruto? Karibu sana studioni.
Asante tu.
Nitaanza kwa kuuliza, dream yake Rais William Ruto inaweza kukuwa achieved?
Yes. Yes, I think kuota ndoto si shida. Lakini kama ako na commitment,
Yes.
kwa hakika ako na commitment na ana nia ya kutimiza, inawezekana. Maanake kuna nchi nyingi ambazo zimefanya hivyo.
Najua wewe ni mwanasiasa, umekuwepo katika taifa hili, umeona ahadi za kisiasa za kila rais.
Yeah.
At least umeona kwa Kibaki, ukaona kwa Rais Uhuru Kenyatta, na sasa tuko hapa kwa Rais William Ruto, na ambaye alianzia na ndoto ya bottom up. Mwanzo tumeachieve hayo.
Wajua shida tuko nayo katika nchi hii ni kila rais anaingia anaanza mpango zake ya kumwezesha amalize muda zake ya miaka 10 au mapate kumaliza muda zake za 10. Na hii ndio, this is the main problem.
Yes.
Na baada ya hayo mwingine akiingia hataki kuendesha ile mpango ya yule mwingine, anataka yake.
Ya yule mwingine.
Uhuru had his big four, Kibaki had 2030, sasa huyu amekuja na Singapore.
Yes.
Kesho mwingine akiingia story Singapore atakuja na yake.
Atakuja.
Lakini system ya nchi hii vile iliundwa wakati tulikuwa watoto, kuna ministry katika finance inaitwa zamani Ministry of Planning, Economic Planning.
Yes.
Ilikuwa na planning ya muda mrefu.
Yes.
Hiyo planning ndio ina feed vile treasury itafanya kazi. It was a completely separate ministry ambao kulikuwa na waziri.
Na ziko pamoja.
Leo sasa hiyo planning imekuwa ni mambo inapangwa mara State House, mara sijui wapi, mara kila mtu ako na story zake. But I think pango kama hii ya kusema tuna nia, inataka kidogo people must think about it, because ukifanya jambo kwa haraka sana kujaribu kuhakikisha vitu inafanyika kwa muda yako, saa ingine ile haraka inaleta shida nyingi.
Yes.
And example ni kama hii ya bottom up.
Tulianzia kwa bottom up.
Tulianzia kwa mbio sana. Hustler Fund will become 50 billion na mtaona watu kwa mkokoteni ama gari mkono ama nini, lakini you've seen what there isn't much of an impact really because of hiyo mbio, and eventually wamepunguza, wamepunguza, wamepunguza hiyo 50 billion.
Watatoka kule chini wafike huko.
Juzi ilikuwa katika budget uliona it's not even mentioned so much. Kwa hivyo I think the planning is critical. Hii mambo ya kukimbiza kulingana na time yako na kutengeneza legacy yako, the way you've always had the last, Uhuru was chasing legacy. Kila mtu akikimbiza legacy, then time inakuwa shida.
Kuna kitu umezungumzia blueprint ya hii country, umesema ilikuwa na ministry ya planning.
Yes.
Wakati huu hatuna.
Government was government, and government is planning is independent of who is coming to run the office of the president. So people planned, institutions were planning things. Lakini leo hayo mambo hakuna, kile kitu iko katika manifesto ya kisiasa. Katika ile kampeni yako unasema mimi nitawajengea hii. So it's about your manifesto, you want to do it. Ukija huko unaona mambo pengine haiwezekani, ama inataka ukarabati, ama pesa hakuna, ama nini. So you start doing things the way you want to really do them. And that I think is one of the challenge. I think in countries that have developed, hizo nchi ambazo tunataka kuzifuata, utaratibu wa development inatengenezwa na serikali na ni independent from the political of the day on.
And can be accessed by everybody.
Yes, because it has an input. You remember when 2030 was developed, vision ile 2030 ya Kibaki, it involved going around the entire country, all the 47 counties, and people gave a lot of input to that thing.
Yes.
And so it was really a very strong document that was developed, which looked at kila kitu katika ambao inawezesha Nchi kwenda pamoja. Maanake nchi huwezi enda pamoja kipande moja, kipande kingine unawachwa. Huwezi kusema nitainua infrastructure unawacha education, ama unaweka pesa katika education lakini unasahau, unawacha mambo ya chakula, food security. These things are all interlinked. So you have to look at the social aspect, you have to look at the economic aspect. Na mambo unapanga
Yote yaendane.
yeah, so that at least nchi inaenda forward pamoja.
Jana Rais William Ruto wakati alizindua pamoja na baraza lake la mawaziri mpango huu wa kuelekea Singapore, na mpango huu wa trilioni 5 kama alivyosema, kuna kitu alisema muhimu kwamba hizi pesa zitakuwa zinasimamiwa na idara ama kampuni binafsi, na nikawa nikifikiria how viable is it?
Yes. Wajua katika nchi hii shida kubwa ambayo tuko naye ni ufisadi kwa upande ya mali ya umma. So Wakenya wote, Wakenya wengi wana wasiwasi kama ni pesa inaingia katika idara mbalimbali, yes, katika idara mbalimbali ya serikali ama agencies za serikali.
Mifuko ya watu.
Wasiwasi kubwa ni kwamba hizo pesa zitapotea.
Yes.
That is the main concern. But I think what the president said, there are two critical issues. Kuna mambo mawili muhimu sana.
Yes.
Moja ni there is no money to do things the way we were doing before.
Yes.
Maanake hatuwezi kuongeza ushuru, hatuwezi kukopa, we have already overborrowed. We are in a hole, hatuwezi kusonga. Kuna namna unaweza kuleta maendeleo, lazima tufikirie namna ingine.
And we cannot continue digging.
So sheria inakubali other ways ya kutafuta pesa. Moja katika hiyo ambayo tumeitumia kama katika hii expressway ya Nairobi uliona ni inaitwa public private partnership, ambao serikali pamoja na private investors wanapanga pamoja alafu wanajenga na so that kind of thing sheria inakubali. Na kuna projects nyingi ambao wanaangalia hivyo. Ya pili ni kama hii ambao wamefikiria. Hakika is a very good idea because what anasema, wacha tuanzishe our own fund, na katika hii fund sio sisi tu serikali peke yake, kuna investors wengine wataweka pesa zao, kuna makampuni zingine zitaweka pesa ndani, na tukipata hizo pesa then tunaweza kutumia hiyo leverage ya hiyo pesa kuchukua kopo pesa zaidi based on that fund ambao tunaweza kupata kwa hivyo pesa ya kuinvest
Kumaanisha sio deni la mwananchi tena, ni kutoka kwa hii fund.
kwa ili fund. Wananchi pia wako na percentage yao ambao tumeweka ndani kama investors, na investors wengine wataweka yao. So that money will be used, income kutoka hii pesa itatumika kujenga hizo projects ambazo serikali. So it's a good idea.
Rais William,
Number one. Number two, zimefanyika katika nchi nyingi. Kuna nchi nyingi ziko na funds kama hizi. For example, katika tena the same style ya kuweka pamoja serikali, kampuni iwe ni kampuni sio za organization ya state corporation peke yake, lakini ni kampuni limited company ya kawaida ambao shareholders itakuwa ni serikali pamoja na hawa investors wengine. Na I think that plan I have seen Indonesia inatumia katika infrastructure fund yake, kampuni yake iko namna hiyo. India, they have a similar one ambao is a limited liability company. Na I think the reason why I think this thing can work, subject to ile shida tuko nayo ni ile governance tu ya mambo ya jinsi tunaendesha serikali, ile ukora yetu ya kujaribu kwa, but if there is a will hapo, political will kwa mkubwa, it can be done.
jinsi tunaendesha serikali.
And I gave an example of Safaricom. Safaricom serikali iko na 51, ilikuwa na 51%, mpaka leo iko 51%, na private investors wako na almost 49%. And the board is run by serikali pia iko na appointees wake na wale wengine wako naye, and this is one of the best run and the most valued company in Africa.
Na wale wengine. Kuna
So inawezekana, yes.
kitu umezungumzia public private partnerships. Ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda, lakini wakati ambapo kinazungumziwa hapa nchini lazima patapatikana watu kuelekea mahakamani, na hata kwa hili huenda patakuwepo na mtu anaelekea mahakamani. Na nikawa nikifikiria ni swala la kutoaminiana, ni swala la uwazi. Is it by design or by default kujipata jinsi tulivyo?
No, kwanza katika constitution, najua kuna siasa na kuna hakika ya mambo. Siasa kila mtu anaweza kupiga, opposition wanaweza kusema this is ukora ya kutafuta pesa, they'll rubbish it. That's normal for politics. Lakini katika constitution article 206(1), if I'm not wrong, it allows the government to establish other funds, sio consolidated fund ama This fund ambazo ziko, they can create another fund through an act of parliament. Na rais ametangaza kwamba hii mambo sasa itaenda kwa bunge, bunge ndio itatengeneza sheria. There will be a law that will be created for that fund ambayo itasema vile hii fund itaendeshwa, vile watasimamia, vile watafanya investment, nani atakuwa mkurugenzi, vile wataappointiwa na nini, mambo hayo yote ya kuendesha hiyo. Nafikiri baada ya kuona hiyo sheria na jinsi ambayo itakapoendeshwa, tunaweza kusema hapana, hii haitoshi ama inatosha, ama through public participation or through the input of parliament, those things will be discussed.
Through public participation.
But I think there's no doubt, mimi kwa maoni yangu, ya kwamba the idea, it's a great idea and it is there, many countries have it.
Is good.
And so we need to start thinking. And vile mimi nimeona, for example, katika even nchi kama hiyo Indonesia Infrastructure Fund, the other shareholders include IFC. People like IFC have put in money. Investors wataweka pesa. Najua katika hii nchi hii today, Kenya, our capital market hii ya Nairobi Stock Exchange, if it is properly utilized, it's huge capital.
Yes.
That's why kila wakiweka companies listed katika Nairobi Stock Exchange, unakuta investors are actually, the amount of subscription far exceeds the amount of money that the company wanted.
Yes.
So kuna watu ambao people want to invest their money through, so the government should, plan yao sasa ni kuchangisha pesa kupitia hii system ya kutafuta pesa katika capital markets using this kind of infrastructure fund na sovereign wealth fund na kadhalika.
Ehe.
So I think the idea is not bad, lakini namna ya kuendesha, that is the wasiwasi wa Kenya, ni kama itakuwa ni transparent.
Unasema ni idea nzuri. Labda Rais William Ruto angewatembelea Wakenya kama ilivyokuwa kwa Vision 2030, kuhakikisha kila mtu yuko on board, hata kama wote hawatakubali, majority wakuwa wamebuy the idea.
I think I've told you, so nimeanza hii administration wanaendesha mambo kwa haraka sana, maanake kila mtu anaangalia time yake na 2027 na kadhalika na kadhalika. But I think there is need. Kenyans are very skeptical kwa upande wa serikali, wana wasiwasi sana. So kila jambo ikiletwa wanasema hapana, hii ni ya fulani, hii ni mpango fulani, hii ni mpango.
Nya fulani.
But I think some things are genuine. One, kuna sheria namna ya kuuza hizi ma assets ya serikali ambao hazitumiki sana, ambazo hazina faida mingi na serikali. The government spends, let me tell you, last year we spent almost nearly 485 billion shillings kuendesha hizi state corporations. So the government is spending a lot of money on state corporations. Na returns yake is not that significant. So if you want to tukikubaliana the way he's suggesting, we sell some of these assets, state corporations, and we put that money into infrastructure fund. Na ile faida tutakapata hiyo ndio tutatumia kuendesha nchi, kujenga barabara, kujenga hizo miradi mbalimbali. I think this is a brilliant idea, but there's need, vile umesema, they need to really get Kenyans on board as much as possible.
Kuna kitu umezungumzia kuhusiana na deni. Mmoja wa wale ambao wanapinga hii infrastructure fund ni aliyekuwa mwenyekiti wa bajeti na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Anasema tayari tumekopa over 4 billion, a trillion, wakati ambapo miaka 3 imepita, ila matumizi yake ni kitu ambacho anaibua wasiwasi kwake. Na nikawa nikifikiria shida yetu na deni, mahali tulipo wakati huu, how manageable is our debt? Hata kama kweli tunasema tutaingia tena kutumia hizi pesa, how manageable is our debt today?
It's very, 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 we are in a bad situation. And nafikiri rafiki yangu Ndindi Nyoro, namheshimu sana, he knows this thing very well because alikuwa pale for a long time, chairman ya budget, na hata sasa ako katika bunge. One of the requirements ya bunge ni kila quarter, sio hata mwaka, kila quarter treasury inatakikana ilete ripoti ya matumizi ya serikali katika ile quarter ama miezi 3 zilizopita. This they must submit. Hata unaona zinakuwa published by the control of budget. Kila mwezi 3 anapeana hii ripoti ya vile pesa za serikali ambazo zilipitishwa na bunge zimetumiwa.
Zinatumia.
Number two, auditor pia ana submit report kila mwaka.
Yes.
So kama kuna pesa which has been borrowed, if the government borrows a trillion shillings, it's all provided for in those reports. Hiyo pesa imeenda wapi? Because when you borrow, sheria ambao tuko naye ni the government should borrow as much as possible for development peke yake. We should not borrow for other things. This is what our Public Finance Management Act says. Lakini hakika ni kwamba wewe umetengeneza budget, Bajeti yako ni 4.5 trillion kama mwaka hii, na umesema income yetu, revenues, tax tunaokota itakuwa 3 trillion. Already it's common sense, 3 trillion minus 4.5 trillion, you have got a deficit of 1.5 trillion. Je, hii pesa utatoa wapi? Huwezi, hatuna dhahabu, hatuna petroli, hatuna, inatoka kwa deni.
Kwa deni.
So you know when you are in parliament and you are passing this thing, unajua kwamba hii deni mwaka hii ni 1 trillion. Next year utaongeza again another 1 trillion. The other year you're going to add another 1 trillion. So hii hali ya deni ni mbaya because ile 3 trillion ambayo tunachukua kama revenue this year, 1.8, 1.9 trillion itatumika kulipa madeni. So you will calculate 3 trillion unaokota.
1.9 ni kwa date.
Unasema 1.9 you want to pay debt servicing. We have the highest debt service ratio in Africa. Hakuna mtu analipa pesa revenue. Kiasi ya revenue ambao unatumia kulipa madeni is the highest. We have the highest in Africa. Na hii ni because of the accumulation of debt for all those years. So I think there's no doubt ya kwamba ile 1 trillion inabaki hata itoshi recurrent ya mishahara ni 700 billion.
Mishahara.
So hakuna, so it is obvious hii deni tunachukua ni ya kuendesha even recurrent expenditure ya serikali.
Kuna pesa za development.
Wache mambo ya development. So kila mtu anajua. So there is no way, whoever it is, hata mwingine aingie leo hiyo ofisi, there is no way your revenues can handle your expenditure. So itabidi waendelee, they are borrowing. This is, yeah.
Na hapo ndio nitakuleta tena nikurudishe. At least we umeona serikali ambazo zimekuwepo. Rais hayati Mwai Kibaki hakupata economy ambayo ilikuwa nzuri, but he worked his way up mpaka akaacha one of the stable economies.
Yep.
What are we not getting right? Hicho ndicho kitu ambacho kila Mkenya kuchao anauliza. Maanake najua serikali inasema we are doing well, tuko sawa, economy imekuwa, lakini mwananchi pale chini hata akisikia safari ya Singapore anashangaa.
When Kibaki came in in 2003, I was the shadow finance minister. Kwa hivyo kila wakipeana budget yao hapa katika floor ya bunge, mimi pia nilikuwa napeana yangu ya alternative budget kama shadow finance minister. Kulikuwa na ile constitution ambayo ni ya kama ile system ya Uingereza.
Yes.
So we had a shadow government. So we were looking at everything that they were submitting. But I think Kibaki had two advantages ambao ni wazi. You know, when you've got an economy already down on the floor, anything you do, it will look up. So him, he didn't have to do a lot of work, especially the first, because everything was already down. So ile kuja kwake kama rais, there was a lot of excitement. There was a lot of goodwill on everything. People wanted him to fight corruption. He wanted everything. People were ready. So Kenyans were all excited and wanted that change because they wanted Moi and Moi, Moi out.
They wanted change.
And that's the story of Moi. Yeah? So things were looking up, and so he was riding on that wave. So people were going back to work, people were doing businesses, and business economy was picking up. So it was not very difficult. Number two, I think he had also a very clear policy that he wanted to generate as much revenue as possible and run his government with the revenues. Borrowing was not one of the key things. Those days, ile kutengeneza budget, it was really a very good job because you have to say what is your revenue and balance it with your expenditure. Siku hizi sasa baada ya kina Uhuru na wao wameingia, story hiyo imepotea. Finance minister anakaa huko anasema expenditure ni ngapi? Ni 4 trillion. Haya, na income itakuwa ngapi? Ni 3. Basi ile moja itakuwa deni tutachukua, hakuna wasiwasi. Zamani no, zamani you must balance your budget.
So tuna budget tukifikiria date.
That was the philosophy.
Na hapa ndio hata Wakenya ambao wanatutazama wana
You must balance means you have to live within your means.
waamini.
So sio ati mambo ya kufurahisha watu. Kibaki didn't wake up and say, "Okay, I'm going to put up another expressway over Thika highway, and because people of that Thika want it, or because I've gone to Mandera." Then I think he was trying to do things also based on, I remember we went kama watu ya Mandera, Northeastern, 2004, we went to him, we told him, "My friend, since from independence we have not seen a tarmac. Our kids have never seen, they just read it in books, there's something called a tarmac. Can you tarmac our road? Hii barabara yetu ya kutoka Nairobi kwenda Garissa, Mandera, wapi, tutengenezee." Aliita, tulikuwa katika meeting State House. Aliita waziri ya fedha Mwiraria, amekaa pale. "Mwiraria, tunaweza kutengeneza hiyo barabara?" Mwiraria anasema, "Your Excellency, hakuna pesa."
So I remember I said, "Your Excellency, total cost tuliambiwa ni kama 10 billion, 2 billion anaweza kupeana tu kila mwaka, 2 billion, 2 billion. Sasa chukua 5 years utamaliza tu, hatuna haraka. Mwireria yuko pesa tunaweza kuanzisha." Mara nasema, "Your Excellency, hakuna." So Kibaki story yake is based on what we have as much as possible. That's what he was trying to, what was trying to do. So I think he succeeded because of that goodwill Kenyans had, and coming back from that where the economy was very bad, plus of course trying to maintain as much as possible on what is available.
Is it possible? Ni swali ambalo Wakenya wengi wanauliza. Badala ya tuende Singapore way ama first world way, is it possible first we stabilize where we are? Ni kitu ambacho Wakenya wengi wanataka kusikia.
No, you see, wajua hii safari ya Singapore, and I hope so, sio ati kitu wanaweza kuanza leo ati 2027 ama 2032 tumeshafika and the boss will go and say, "I've taken Kenya to Singapore."
Niishe leo.
No, I don't think so. I think those guys, if you read the story of Singapore, Malaysia, it took them many years, 20, 30 years for them to achieve that. Na kuna mambo mingi. In fact, one of the things I have said is, unless you deal with the issue of governance, kwanza, katika serikali, hata kujaribu kuenda kwa hiyo safari itakuwa ni ngumu zaidi, because unapanga vitu, kuna na wengine mali itaanza kupotea.
Wanachimba.
Yes, mambo itaanza kuwa ngumu. We need to deal with the elephant in the room kama corruption. Kuna mambo mingi that we need to deal with. Number two, there are more urgent issues kama ya chakula. That's why I think even katika hiyo statement yao ya jana, walisema they will start with the issue of dams ya kuhakikisha kuna food security, because kama watu hawana chakula
Hamna venye wanataka kwenda kwingine.
kwingine, some people are living in mabatis just a kilometer from his house in Kibera, in Mathare. Others don't have food to eat, they're starving. Now as we speak, 2-3 million Kenyans are starving because of drought.
So unasema
So they have to really try and get programs ambao kuendesha kila mtu pamoja. Otherwise, trying itakuwa ni tunajenga skyscrapers na bado watu wako katika mabati.
kuna kitu umekirudia over and over kuhusiana governance na corruption. Rais William Ruto this year actually before Raila Odinga afariki dunia alisema kwamba wako tayari kupambana na ufisadi. Na nimekuwa nikijiuliza before hata tufike Singapore, is there goodwill ya kufight corruption in this country?
No.
There has never been goodwill.
No, you see, the goodwill is about political goodwill. Political goodwill means wewe kama rais ya nchi, you should have zero tolerance.
To corruption.
Don't allow Mutuku, kama unajua amefutwa kazi some 3-4 years ago from TV47 because alifanya namna hii, don't appoint her into something else. Because it means then you are not bothered about that thing, what she did and what she has been accused of. So you start by making sure that you don't, it's not about court. It's not about kupeleka mtu kotini na amehukumiwa. That's a different matter.
Bora ametajwa
But if you know that, and we know it in this country, everybody knows what goes on. So try to, don't defend it and don't tolerate it and don't allow it. If people now read the boss, wakiona boss has no time for you because of this, tomorrow the other guys will all run away from that thing. Watajua hapa, you will not survive a day, you will not survive this. That's number one. Number two, ni wananchi wenyewe. The country itself, I think it will take quite a while to change people in Kenya, because mindset wa Kenya, vijana wetu wamefanyiwa survey kila siku, kila mtu anataka kutengeneza pesa.
haraka
That is a problem. We have brought people who are experts from international institutions. Tumetoa watu private sector, tumeleta watu kila namna. Wakiona pesa ya umma inakaa pale,
nakuwa kama ehe,
people don't think twice about it. So wananchi itself, the corruption and all this so pervasive in society. Wewe mwenyewe utaambiwa sasa, mtu umekaa huko unafanya nini? Hata hujatenga nyenga nyumba, hujatengeneza kitu, hakuna kitu umefaidika.
haujatengeneza barabara.
So Kenyans expect you ukiingia public service uwe unaweza kukamata.
Ehe. Lazima ukamate kitu ndio ulete whichever means. Thank you so much kupata nafasi kuzungumza nami. Najua yapo mengi na safari hii tumeingia, ninajua nitakutafuta sana, maanake I would like to hear from you na watu walio na akili kama.
Thank you very much. Asante sana. Tunawatakia Wakenya safari njema.
Asante sana. Thank you so much kutazama awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Tunakamilishia hapo, lakini saa 3 atakuwepo Victor Muyakani akiangazia swala ambalo ni muhimu zaidi kuhusiana na vifo ambavyo vimetokea barabarani. Zaidi ya Wakenya 20 wamefariki katika kipindi cha siku 3 zilizopita.
Je, ni kipi ambacho kinaweza kufanywa? Usikose kutazama.